Katika pitapita zangu nikasema naweza kusogeza update kubwa sana kwa sababu nimepata taarifa kwamba mabinti wa Dar es Salaam wanamuogopa sana Mwamba. Yaani unakuta hata Mwamba anawaambia labda mambo, yaani hata kwenye kuitika wanaogopa. Sio kwamba wanadharau, wanaogopa kuitikia salamu yake. Na nikasema naweza kumtafuta ili niweze kuthibitisha jambo hilo. Kwanza ni ya kweli nao wasikia kwamba mabinti wanaogopa kukusikia. Yaani wakisikia tu sauti yako mambo. Shida ni nini?
Wanaogopa kwa sababu wanajua. Unajua wadada hasa wa Kitanzania, sasa tukizungumzia hapa Dar es Salaam. Wao wanahisi kila mwanamume anayewaita kwa ajili ya kuwasalimia kwamba anahitaji kuwatongoza. Kumbe just ni hai tu, kujuliana hai. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi wanakuwa wanaogopa kwamba mimi pengine nitawa approach au nitawatongoza. Na wanajua kwamba wakitongozwa na mwamba kama mimi inakuwa ni balaa. Kwa hiyo ni lazima waogope, wanajihami.
Wanajami. Nani huyo amejami sana sana?
Si wadada, wanawake? Dotto Magari mshamba tu yule mshamba. Of course alikuwa anatania. Alikuwa anatania, so nilikuwa serious.
Okay.
Nilikuwa nahitaji gari kwa ajili ya usafiri. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba alinikosa mteja. Nilivyo kwamba namwambia kwamba nahitaji gari kwa sababu nilikuwa na milioni 25 zangu, nahitaji gari hata ya kutembelea. Ila nilivyoongea na Dotto kwa ajili ya kumwambia kama nahitaji gari, yeye akachukulia masiara. Akasema gari zangu ziko mbinguni. Nikamwambia basi ngoja nisubiri ishuke.
Okay, so far ni kwamba gari mpaka sasa hivi ni kwamba umekwama kabisa kwamba hutaendesha gari kabisa.
Wakati naongea na Dotto Magari nilikuwa niko serious kwa sababu nilikuwa nimepata mtu special. Nilikuwa na mpenzi wangu mmoja hivi mfupi. Yule ndo nilipanga niendeshe awe dereva wangu. Kwa sababu Dotto alizingua, basi nikabadilisha mawazo.
Kwa hiyo ina maana wewe hutajakaa uendeshe gari kabisa, na mimi najua una uwezo wa kutosha, najua una hela. Lakini sasa watu wanajiuliza, mbona jamaa nunui sasa gari? Hata la wazi basi juu basi.
Unajua kila mtu na mapenzi yake. Hivi vitu vya duniani tunavipenda, lakini mwisho wa siku kuna mambo mengine ni lazima ya kwanza yakamilike. Kuna mambo ya msingi. Unajua magari yapo tu. Maybe mfano leo nimepata pesa nikinunua gari, gari nikishaitoa showroom nikaileta barabarani, inapungua thamani. Kama nimenunua milioni 20 nikitaka kuuza sitauza tena. Kwa hiyo sasa hivi nimefocus kuwekeza kwenye miradi, kwenye mambo ya viwanja, kujenga nyumba. Kwa hiyo nimefocus kwenye hivyo vitu. Kuhusu gari, mimi na uwezo tu nikapanda usafiri wowote tu na maisha yakaendelea Dar es Salaam.
Watu wanasema bana, hata jamaa sawa ndio ana mahusiano, mbona sasa afanye hata sherehe basi hata kutuonyesha kwamba kweli yuko serious na mahusiano. Harusi fulani ya Kinyamwezi.
Ndoa sio matangazo, wala sherehe sio matangazo. Kwa hiyo kuna watu wengine kama sisi tuna mambo yetu huwa ni private. Hatutaki kuonyesha kwenye hadhara kwamba nini kinafanyika.
Kabisa. Na kwa nini umeamua kuishi hivyo?
Yeah. Nimechagua kwa sababu ni maisha ambayo mimi nayapenda. Kwa sababu mimi sipendi makuu sana. Yaani sipendi kila mtu ajue nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndo maana hata mwanamke wangu hakuna ambaye alishawahi kujua mwanamke wangu ni yupi. Kwa hiyo watu wengi wanajua mimi ni bikra, naambiaga mimi bikra. Yeah.
Unaambia watu hivyo kabisa.
Kwa sababu hawajawahi kuniona na mwanamke wao mpenzi.
Lakini watoto unao wa kutosha.
Watoto ninao, nimezaa Ujerumani na watoto wawili, na mtoto mmoja yuko Holland na mtoto mwingine yuko Marekani. Kwa hiyo watoto kama wanne hivi, nchi tofauti tofauti.
Lakini mama zao ndo hivyo sasa. Kila mtu ana njia yake.
Baba zao ni wa nje, wajua wazungu wako tofauti sana na sisi. Hasa kwa upande wa wanawake wa kizungu. Kwa hiyo mimi mwanamke wa kizungu alinipenda the way nilivyo. Aliponipenda akatamani mbegu yangu. Akasema kwamba natamani nikuzalie mtoto. Kwa kipindi kile nilikuwa sina uwezo wa kulea mtoto. Yeye ana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo wote niliozaa nao wana uwezo wa kifedha, wamenipita mbali sana. Kwa hiyo nikaamua niwaachie wanitunzie watoto. Kwa hiyo watoto wangu wanaishi maisha mazuri kuliko hata maisha yangu hapa Tanzania.
Wewe.
Yeah.
Na vipi sasa waje angalau basi hata wamuone bibi yao na babu yao Mwanza kule?
Bibi yao na wana bibi yao of course, kwa sababu babu yao mzee wangu pia alishatangulia mbele za haki miaka mingi. Kuhusu bibi yao wanaongea nao kwenye WhatsApp, wanawaona kwenye WhatsApp, WhatsApp inatosha. Lakini wakishakuwa wakubwa labda miaka 20 hivi, 19, watakuja kumuona bibi yao.
Okay, moja ya kitu ambacho wengi walikuwa wanaamini kwamba Kulingana na muonekano ulionao, labda utakuwa labda ni mkorofi, mtu fulani hivi una hasira za karibu, mtu akikuongolesha vibaya, lakini unakuwa labda unaweza kumjibu yani maneno fulani ambayo sio rafiki. Lakini kila kukicha watu wanazidi kuona kwamba wewe ni mpole sana. Nataka kujua kwa nini uliamua kuwa hivyo.
Kiufupi ni kwamba watu warefu sisi huwa hatuna shida. Sio wakorofi. Mwenyezi Mungu ametujalia ni watu wapole, watu wastaarabu. Tunazungumza na kila mtu vizuri, lakini sasa sisi hawa watu warefu ukitukorofia tukikasirika, yani mimi nikikasirika, yani hasira yangu mimi ni kubwa sana. Mimi hasira yangu na uwezo, mimi mfano nikutolee mfano zamani nilivyokuwaga na nikichokozwa kidogo nilikuwaga na hasira na nafanya reaction. Hasira zangu ilikuwa na uwezo wa kupasua pasua vitu. Mfano mimi nikikasirika naweza nikaibeba IST nikajitwisha kichwani nikaipiga nikairusha huko. Ndio hasira zangu zilipo. Kwa maana yake akiwepo mtu ambaye amenichokoza anatakiwa akimbie, akae mbali na mimi. Kwa hiyo sisi ni wapole, lakini pia hatutakiwi kuchokozwa kwa sababu pia sisi ni binadamu, tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo kama mtu anataka kuishi na sisi aishi na sisi vizuri, very humble kama sisi ambapo tuko very humble. Kwa hiyo mimi kiufupi sipendi ugomvi. Sipendi matatizo na watu, ndio maana niko mpole, nimeamua kuwa cool.
Hivi mabouncer kama wao ukiwaangalia wao unatoa comment gani kama wanaopiga?
Bora sana nikutana na ndugu yangu huyu hapa.
Ama mabouncer unawachukuliaje ukiwaangalia?
Wadogo zangu.
Si lolote, si chochote kwako, sio?
Sio lolote.
Si chochote kwako.
Hayo maneno umesema wao kwa sababu sisi wote ni binadamu. Ila kila mtu kachagua upande wake ambao anahitaji kupita. Huyu kachagua upande wake, mimi nimechagua upande wangu, lakini sote tuko sawa. Hakuna ambaye ana level ya juu kuliko mwenzie.
Bwana wewe.
Yeah.
Wewe unaweza kuongea chochote kwa mwamba hapa? Yes, unajifaga wababe wababe. No comment. Wala kuogopa kinoma.
Respect, heshima ni ya kila mtu, mkubwa mdogo, ni vizuri tukaheshimiana tu. Maisha yanakwenda.
Neno lako moja kwa watoto wa kike wa Dar es Salaam.
Anawaambia kwamba mimi zoezi langu la kuuza mbegu linaendelea, waje niwauzie mbegu. Nilikuwa nauza 500,000 kwa dada wa Tanzania, nikagundua kwamba hawana hela, hawanifuati. Kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na wazungu tu, wazungu ndio wanakuja DM. Wanakuja nawauzia. Kwa hiyo nimepunguza mpaka shilingi 20,000. Kwa hiyo wanawake wa Tanzania, kwa hiyo nina uwezo wa kuzalisha watoto zaidi ya 800. Kwa hiyo kila mwanamke ambaye anahitaji watoto warefu waje.